Na juu.
Juu juu.
Bye bye.
Sana.
Na kaka
Umeelewa?
Fimbo yake sasa uko unakuwa umeshikilia dada.
Drama inahitaji hisia sana. Kwa hiyo kwenye mahusiano unampenda sana mwanaume.
Shika hapa.
Na wewe ndio sababu kubwa ya kufanya
Punguza
unaweza kulia mpaka
Sasa shoot ya demo, shoot zote.
Shoot ya demo.
Kama kuna kiasi maji haya.
Subiri kwanza maji yaje. Una haraka na wewe.
Kwa ajili ya kuja kushuti.
Nenda pale jisuze suze kama anavyofanya.
Maji yanakuja.
Sasa hiyo simu hapo usitoe shuti leo mwanangu. Hiyo nasema ya kulaumu huko nyumbani. Nani huyu hapa?
Suze maji haya.
Naam.
Haya. Haya hapa. Njoo unaye.
Punguza punguza, mnaenda kuoga nyumbani. Mnaenda kuoga nyumbani.
Jisuze.
Maji twende kwa muda.
Maji jisuze tu kichwani hapo na hayo maji masafi.
Achana na nguo nani usoni. Ila waha.
Na mikono hiyo nyasi.
Huyo mikono ya nini? No, shinda kunawa uso kanawe mikono. Achana nayo twende kana.
Bila waha bwana.
Mwaga kama maeneo ya shingoni huko yaingie ndani huko.
Haiwezi kuisha. Ngoja sasa.
Masikioni.
Weka ndoo chini. Maana
Nataka kupunguzia tope mgongoni nimejaa.
Ah, huko hamna shida.
Sabuni.
Sio kazi. Mimi kazi yangu kupika pika na wapikia wasanii.
Tumalize. Mwabe. Mabende. Na twende yameshana ni hapo.
Tukafunga tuondoke. Na huko
Infecta mnaacha tu.
Hamna kazi rahisi jamani.
Hamna kazi rahisi.
Kazi zote ni ngumu.
Ngapata picha moja naye.
Kama hivi tunapambana. Huyu ni mtu mzima, ana familia na watoto.
Kaka nipigie picha moja na faza.
kazini anachezea tope. Jifunze kuchezea tope kabla ya kuiomba mvua.
Inatoka hivi? Au tukaje kwa kule?
Zakayo.
Picha ipo.
Umenishinda tabia.
Ah, wewe kalia kwa huko.
Picha ipo hapa. Hili tukio limetokea muda ni baada ya kuamka asubuhi, watu wote tunashangaa Mwandola hatumuoni, lakini Vaito anasema huenda atakuwa ameenda kulala kwa demu wake. Nisikilize kwa makini, mimi project nimeweka.
Sogea, nani, sogea kidogo. Hapo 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 mwanangu. Hapo hapo.
Tunakiri makosa.
Tunarekodi sasa.
Naomba msamaha.
Kuna watoto hapo jamani.
Samahani haiwezi kusaidia.
Wewe. Tenje. Nyamaza.
Michael Jackson test. Yaani najiona kama Michael Jackson test.
Twende.
Wewe unafanywa rehearsal.
Mguse mbwa wewe
Iko vizuri.
Umeona hii kubwa sana.
Kaka shika wewe, kwani unafanya kazi gani?
Sasa hivi nashika kwanza na
Usijitie umaarufu kwenye hizi kazi. Fanya kazi mwenyewe.
Kwa hapo sasa hivi sisi sasa hivi tunakuachia sound man. Tukisikia kocho kocho, tukisikia mtoto analia, wewe ndio utasema.
Ndio ya.
Sisi zote utakuwa unashika wewe. Ukisikia maji ni wewe. Sisi kama tunayasikia tuseme, sababu wewe ndio
Usirudie kufanya ulichokifanya, unaniharibia.
Ah, mtulize.
Okay, ndio bora. Ah, jamani naomba utulivu kwa sababu inashika sana.
Hifadhi wewe.
Sawa. Jamani,
Anakabidhiwa vifaa vyote. Dogo.
naombeni utulivu.
Kutoka kamera wewe ndio utatueleza.
Sio kwamba naye anatoka.
Nini anaenda kushikia harusi hapo?
Kamera ikitoka naye anatoka.
Ukitoka kamera unaondoka bei.
Hapa unaniona?
Nishamkabidhi tena.
Isitoke hata hii.
Chungulia wewe, chungulia huku.
Bado hajakuelewa. Mwambie
Huyu ashanielewa.
Sasa kaniambia hicho anachokitaka mimi hawezi kufanya.
Ile sio kwa chuma kaka ule.
Sasa mimi nikwambieje sasa? Nilimwambia basi hawezi kunipa hicho hasiwezi kukipata.
Nyuma.
Sasa nifanyeje kaka? Nilazimishe?
Kaka. Ndio.
Mimi nimemaliza huko.
Nipige tena hii. Nipige tena.
Pendeza Zakayo.
Rudi hivi kidogo.
Thanks for joining. Go and tap tap, my dear. Nakubali sana wanangu mnaokuja Jamaica.
Rudi hapa, hapa. Rudi hivi.
Thanks for joining. Shukuru. Thanks for joining.
Akiwepo na yeye ni kwamba hapa, yaani kama hivi kamera anaona.
Tuko seti kwa ajili yenu.
Yaani kama
Kwanza, thanks for joining.
Hapa.
Mambo mtupu.
Tuko seti tuna shoot Snake House.
Toka huko. Manyoko.
Tuna shoot Snake House. Mikidadi. Mikidadi.
Usipite huko, haitoshi huko.
Thanks for joining. Faraja, thanks for joining. Faraja official hapo crazy. Yule.
Umeona hivi? Unaona sawa. Fresh.
Ajoro, thanks for joining.
Yule mwambie huyu atakaa hapa sababu kuna bomu.
Thanks for joining.
Hapo umeona?
Hakikisheni mnatap hata screen jamani.
Umeona?
Na maana mimi nimesogeza stand huko umeleta mbele.
Sasa ungemrudisha upia nataka yeye mtu tu ya hivi. Utafute sababu mimi niliona nataka hapa
Na mimi nileta stand huko wewe ukapeleka mbele, wewe ukapeleka mbele.
Meza si mdodo.
Rudi nyuma mtu.
Migoigo.
Rudi tena. Rudi tena.
Rosie Myra. Thanks for joining wote mnakuja, asanteni.
Wangu tu umeona hiyo? Piga piga hivi ile inaharibika, ipatuliwe hivi.
Sasa tulie.
Bongo leta itulie.
Thanks for joining mnakuja. Tap tap mtakuwa mnatisha. Chuya Nick, thanks for joining. Jamani tuko na shoot.
Na hii ni behind the scene ya Mkoba wa Mama season 2. Na hii ni Zakayo Film. Usikose kutazama hizi behind the scene ambazo ni za Mkoba wa Mama muda wote ukihitaji kukutana na vitu vizuri kutoka ndani ya Mkoba wa Mama, wasanii wako pendwa wote ndani ya Mkoba wa Mama unawapata kwenye Zakayo Film. Kwenye koma ndio nini? Sijawahi kuiona sasa, mbona
Hapo hapo. Bado hujaona ila mimi.
Umeiona wapi sasa? Yaani wote tunaangalia, wewe umeiona wapi?
Kila mtu ana maono yake. Mimi nimeona kwa maono.
Kwenye maono yako wewe ndio umeona.
Maono yangu.
Hapo sawa.
Naamini
Kwa sababu mimi sitaki unafiki. Siwezi kumsifia uongo. Sijaona bado performance yake. Sijajua ana uoga au ana nini, sijajua. Siwezi kumsifia uongo. Yaani mtu ukimsifia uongo, sawa, hawezi kwenda mbele. Unamwacha pale pale. Ila ukimwambia ukweli, atabadilika. Kaka ile series nilivyo play hivyo ya TV.
Maji ya yule.
Nimesubiri tu nikipata tena kurudisha.
Ngoja ni tukienda kule nikaangalia. Mimi mwenzako na
Ujifiche kidogo. Hapo unaniona?
Yaani sitaki ionekane nguo inaonekana. Nyuma kidogo. Eh, hapo.
Inaonekana huku.
Hapo sasa ndio uonekane.
Sawa.
Mikono inaonekana. Hapo hapo. Hapo hapo. Rudisha nyuma kidogo nguo. Nyuma kidogo rudi.
Utampa. Anakupa.
Mama. Wewe mkubwa na kama mama bwana.
Mimi nashangaa na sheti nzuri sijawahi kuona umepost.
Mamangu.
Anaposti. Kwa nini? Watu weupe wanalinga. Kwa nini hutaki? Na una mimba wewe. Nakutanisha kwa
Umeniletea viatu vipi eh? Niletea vingine baada ya kuvimaliza.
Angalia stana ilivyokaa na lile tumbo.
Kwa ajili ya kuanzia nacho mimi. Ndio maana ikaleta kambi ya
Au sije huku.
Nataka ni nani? Ani asubuhi nimekuuliza nirudie zile zile, ukakaa tu kimya, nikavaa dela. Ngoja nizifuate. Nataka nizifuate.
Basi achana. Wewe umevaa zile zile?
Unaona?
Twende. Action.
Kiongozi, mbona umeniita? Sorry. Kwa kifundo hapo. Mtu kujua kama ni nakufili. Stand by.
Action.
Kiongozi, mbona umeniita huku? Kuna jambo lolote linaloendelea?
Kwenye hili busara na hekima inahitajika sana. Akili yangu na ubongo wangu unashindwa kufikiri zaidi, lakini huu ndio ule wakati waambie wali wao wali wetu naliwa.
Mbona unaongea misali nyingi sana? Umeniacha njia panda.
Kuna umuhimu sana kwa sisi kwenda mjini kufuata pacha yake na tano, lakini Kuna vikwazo vingi vinafanyika hapa mjini. Okay? Lakini kuna vikwazo vingi vinavyoendelea hapa kijijini. Mtando anasababisha sisi tusiende mjini, na hii sijui kwa nini, na anaelewa fika kwa babu zetu na bibi zetu walipata elimu kwa baba yake pacha yake na tano, wamesoma mpaka mkuu wa tabibu na kutupatia siku. Okay?
Naroga, mimi naroga na ebia kule ndani.
Kama Kasongo. Nimekuta picha niliyoweka hapo imepotea.
Love my nigga. Pia got you. Yule yule anaitwa Steve, mambo ya maana anaenda kuanguka sasa huko chini.
Hata nataka ni
I gonna go by the name Jimmy Jix.
Pita bana. Ukiongea pita.
Yeah, what up maniga?
Baada ya simu kubwa kuanza kuna nini?
Kibadili.
Tembeeni basi.
Yapo lakini hayapo. Kwa nini? Kwa bahati mbaya mkoba wa Mtando uliokuja nao kwa ajili ya kutaka kujua ndio. Umechukua hatua gani? Nikamwambia na bado hatujakaa kuzungumza kwa sababu ndio kwanza bado unaendelea kutafuta, lakini tunasubiri kama kutakuwa na changamoto yoyote, basi kuna mmoja atarudi kwa ajili ya kupata. Lakini kama pia tunaweza tukakutana na huyo pacha yake na tukazungumza tu, tukamaliza tukakuja naye. Cha kwanza salama.
Hapa raha. Huku.
Cha pili
Hii location.
na hali yako. Cha tatu
Koa kwa nguvu, achere kwa nguvu. Jiachie chapu. Naongea na wewe.
Tuanze na hiyo.
Endeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Hapa nimetoka kwa
Vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Sasa hivi hapa nimetoka kwa babu kuchukua dawa. Lakini kwa sasa hivi napambana
Jambo jema, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hongera sana.
Asante baba. Vipi huko? Maendeleo anasema
Ah, huku maendeleo.
Kwa hiyo sasa mtafanyaje?
Hapa bado tunakaa miaka kujadili. Pia tutakaa kujadili, tutajua tutafanyaje. Aidha kama kifaa kitapatikana, tutampata pacha wake matano, tutazungumza naye. Kama akituelewa, basi tutakuja naye kijijini.
Sawa.
Ah.
Basi sawa. Endeleeni kujitahidi hivyo hivyo. Kama mtamuona mtakubaliana naye aje, sawa. Ikishindikana basi mje tena mchukue huku vifaa vingine.
Sijali ya.
Sawa.
Twende action.
Basi sawa, endeleeni kumtafuta. Kama mtampata mhakikishe mnakuja naye, na kama itashindikana, nipige simu mganga mwingine avilete vifaa.
Sawa. Nimekuelewa dada.
Haya, sawa. Haya. Mwenyezi Mungu, naomba wajalie wampate, kila ndugu yangu nateseka.
Nakuja huko anakuja kijijini ndo malaya kidogo nakuja wote. Hadi dada. Rudi kwenye mimba yake. Eh? Eh. Huko chanzo tunataka tupate kama tupempili tupate mtoto kiboko. Yaani mtoto wa Mwina huyo ni balaa tu. Kwanza mwizi hatari.
Mjini hapo wanalalamika kuhusu mashamba yao. Umeuza
Rudi nyuma kidogo madam.
Muda mdogo sana.
Unasikia? Njoo njoo.
Pale.
Oya, twendeni.
Wewe nendeni.
Nilijua tu nikifika mimi hapo utaanza kutabasamu.
Nilikuchukua hapo ulikuwa unione nimecheka ilo pua nilivyolizuu.
Asanteni.
Unamsikia tu nimeshukuru sana. Kwa hiyo hauna haraka hivi. Haya. Siku zinazidi kwenda hivi. Haya, 2025 hiyo ni siku zinazidi kwenda.
Tunatoka tunaenda kuna nini? Hiyo movie ah.
Nataka kuanguka kweli? Unavyopenda singeli wewe, si umeshikwa na nini?
Mchangani. Ah, bana, mtu hapana.
Ni yeye.
Umepoa. Wewe Mustykhan umepoa. Mustykhan umepoa, umepoa.
Every day I need the Burudi of Jesus. Every day I need the Burudi of Jesus. Because of good, because of good. Every day I need the Burudi of Jesus.
Oh, bana tupo Morogoro, tuna fight, tunajua hii milima ndio ya Morogoro.
Acha.
Tunahangaika sana.
Unapanda mpaka unapanda tena. So poa. Bali huko.
Ticho kama mlogo. Wewe hapo.
Mzee wakakushuti. Kile kitu kufanya hata kama kwa editor inakuwa ngumu sana. Unaona mfanyie yani kwa sababu unamtumia editor. Mimi siwezi kuweka.
Matembele.
I'm shooting now. You know, please. Call me back later.
Toka lini?
I'm shooting now.
Wakati mwalimu hajakufundisha.
Please call me back later.
Toka lini?
You know, my friend. I'm shooting now, you know, call me back later. Na shoot mdogo wangu utakucheki.
Pita mamangu, pita.
Pita mama.
Mtini sana.
Mimi nasikia kuna tatu. Kuna Sibomana, kuna
Vaisha
alafu nasikia
kuna na
Vaisha, yeah. Vaisha the Off Prince.
Aisha ni
tunajiita hivyo nimeona.
Mimi nasikia
Aisha ni
Vaisha. Vaisha, ingia hapa, andika Vaisha.
Okay, hapo angalia huko. Hivyo unaangalia hapo unaangalia.
Why?
Okay. Sawa, tuna rekodi.
Nakuja.
Tayari
Mbona rahisi hapo?
Rekodi.
Panchi kwa mapombe.
Twende action.
Dada Sauda. Vipi hali yako? Ah, sisi huko wazima. Hiyo unaendeleaje?
Bwana huku naweza kusema kwema au si kwema, sababu mkoba wa mtando umeibiwa. Ya, ndio. Na unajua fika kuwa vifaa vyote vipo mule na mtando hawezi kufanya chochote pasipokuwa na vifaa vyake. Hapa bado hajajadiliana. Nataka tukae hapa, okay?
Moja tuongee hapa.
Nitakupa ya Kasongo pale hapo sasa.
Nekani ugerushe nukushiza.
Leo kwa ajili ya Kasongo pale. Sasa ilikuwa
Na nakuti. Ekani ite.
Twende.
Okay? Tunarudi wapi?
So ukiza mgesuna
Anakuuliza sasa ilikuwaje?
Twende action.
Unajua hata mambo yake huko Kasongo. Tulipofika hapa mjini stendi, aliweka begi chini, akaja akaibiwa. Hapa bado hujakaa kikao. Tukikaa kikao tutajua tunafanya nini. Kama ikishindikana kupata begi, tutamfuata pacha yake na sana.
Twende.
Kwa hiyo kuna ligi imeanza.
Kama kwanza. Huku. Washirafa. Unatuona?
Nenda kacheze nikuchukua mwili.
Mwanangu unaposti wapi? Unaposti wapi?
Eh?
Unaposti wapi?
YouTube.
YouTube. Ah, twende.
Rudi nyuma.
Kwani channel inaitwaje? Channel inaitwaje ni promote?
Sibomana.
Haya. Oya. Hii ni behind the scene ya mkoba wa mama na huyu ni Sibomana. Sibomana TV au Sibomana nini?
Kabisa huyo sababu usikane.
Ah, hii ni channel ya Zakayo TV. Zakayo?
Zakayo Film.
Zakayo Film. Mbona nichanganya Zakayo Film na Sibomana?
Mambo sibo mama. Wakupenda kama ulivyo. Sasa shuka.
Mimi hapa ni mbaya sana Tanzania, naweza nikawa wa kwanza kwenye mbaya. Anayenifuata ni Kasongo kama
Mama.
Nageuka yenyewe. Nageuka yenyewe. Hii hapa machipi ya kwako.
My name is Kibangure.
Twende dana.
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Tuondoke. Ah.
Sauti zinaingia sana. Subiri jioni.
Tuende nikafanye challenge.
Challenge nyingine mwakoma. Nyingine challenge yenyewe unacheza ile.
Nyingine? Ngoja nisome hapa cha nimeandika nyingi sana.
Okay, bila kuchoka.
Tupige zingine kama inaweza kupigika hapa hata ngapi tupige.
Toa maoni kusudi kesho tumrudi kupitia wewe.
Kamera inakuja kwangu mbele. Hapa tumeikosa na hiyo ya mwisho.
Wanataka challenge hiyo nyingine.
Oh, turudini nyumbani.
Enjo njoo.
Lolo. Unapata vizuri ya mwisho?
Njoo Enjo.
Sio ndo ya mwisho kumbe ya kwanza.
Enjo njoo tuondoke tukaangalie katuni.
Ambayo
Nachukua sasa kae. Muone.
Unamtongozaje mwanamke kama unampokea?
Sawazisha barabara watu wapite. Ndiyo mama mkwe.
Wewe pale hapo.
Ambao kule Makombe
Nashuti.
Naam.
atampigia simu
Nashuti.
Sasa tumalize basi.
Mbona kio?
Sasa mbona unachukua simu unacheka cheka nini?
Huyu anaweka sura eti jioni zinachukua.
Inatosha.
Huyu ni vava milionea. Ni yeye.
Unataka kutumaliza nyie.
Ianze tu iko juu.
Nyie mnataka kutumaliza.
Kama mimba kweli. Eh? Nilete kiti.
Tukae tunapokaa basi mwanga usituache.
Ndio tumeshafika.
Ni hapo. Sio huko mlango.
Sogea hivi dada, tumekupa nani? Vunja mwenzio.
Mnataka kuniua.
Wifi imezima mwakani.
Ina chaji ndogo. Imewaka nyekundu.
Sema useme kwa. Sema kitu. Hebu vitu vyako. Vitu vyako tumeshinda.
Haya, naam.
Okay.
Haya, hapo hapo. Okay, stand by. Action.
No.
Twende. Action.
Dada Sauda, namshukuru Mungu kwa sasa umeanza kuwa na hali nzuri mpaka unapata auheni ya kuanza kutembea kama hivi. Na pia Mungu amekusaidia, kiumbe chako kimekuwa kinaelekea kule ambako tunasemaga ni kunako. Dada Sauda, nakupatia hii dawa. Hii dawa ni kwa ajili ya kufanya mambo vizuri huko, yaani kutengeneza. Dada Sauda, nakupatia hii dawa. Hii dawa ni ya kutengeneza mazingira mazuri ya tumbo, ili hata kama mtoto anakuja duniani aje kwa usalama zaidi. Unanielewa?
Ila kuna jambo linanitatiza nataka nisimalize. Twende action.
Ila kuna jambo linanitatiza ujue. Unajua waganga wote wameenda kule mjini, wameniacha mimi peke yangu. Alafu mbaya zaidi, hata mwalimu wangu mimi amenitoroka. Yaani kinachoniuma sio kuondoka tu, Ni kwamba wamenitoroka. Hilo swala linaniuma sana na sielewi hata nifanyeje. Hata Mungu anatambua ya kuwa mimi nimeumia.
Vaito, mimi sioni sababu ya wewe kulalamika kwa waganga kuondoka kwenda huko mjini. Tunajua fika wameenda kwa ajili ya kumtafuta pesa. Ah, haitwe. Mimi kwa najua
Mdogo wake pacha wake.
Pacha yake na kaka tano.
mimi sijui jina lake.
Pacha yake anakatana.
Sema pacha.
Tunajua fika wameenda kwa sababu ya kumtafuta pacha yake na tano. Lakini hata hivyo mngeondoka waganga wote hapa kijijini, si tungebaki vipi? Unaona huku kubaki kwako kumesababisha nini leo hali yangu inatengamaa? Ni jambo la kumshukuru Mungu tu. Tuwaombee huko walipo, wafanikishe kile kilichowapeleka.
Ni kweli upo sahihi kutokana na kwamba wewe tu una huruma, lakini najua sababu ya wao kunitoroka mimi ni hapo chini hapo tumboni kwako. Walikuwa wanaogopa, wanajua kabisa nikienda kule mjini ninachoenda kukifanya ni kumsweka baba yake na hako katoto, na ndio maana wameniogopa. Sasa tuachane na hayo, mimi namuomba. Sasa tuachane na hayo, mimi namuomba.
Ngoja babu apite. Okay. Action.
Sasa tuachane na hayo, mimi ninachomuomba Mungu, huyo mtoto akizaliwa, yani yako kalipo. Mimi ninachomuomba Mungu, natamani huyo mtoto akizaliwa awe na roho kama ya kwako, asije akawa na roho ya yule Kalumekenge Muhina.
Sasa action.
Action.
Sasa mimi namuomba Mungu ako katoto kakizaliwa kawe na roho nzuri kama ya kwako, yaani hivyo ulivyo mzuri na kenyewe kawe kazuri kama wewe, isitokee kana roho mbaya kama ya yule Kalumekenge Muhina. Nikishagundua tu ile kanazaliwa, nikikaona sura hivi, sura itaniambia kana roho nzuri au mbaya. Kakiwa kana roho mbaya, tunakaminya muda huo huo, yani tunakasweka.
Vaito, tuachane na hayo, tusimwongelee mtoto yupo tumboni. Mwenyezi Mungu ndo anajua atatupa mtoto aina gani. Mi naomba niende.
Sawa, usisite kurudi tena pale ambapo unaona una matatizo. Sawa dada yangu. Haya dada Sauda, karibu. Wameondoka, wamenisikitisha sana.
Sawa.
Zakayo. Kwa makini.
Mzee wako waramba.
Watu nao wakinenepa wanasumbua. Sasa watu wakinenepa wanatusumbua.
Au sio?
Karibu mtaka babu.
Umbu sinenepa.
Ngoja atatoka babu na mgeni huko.
Kuna unazungumzia
Mpe kiti, mpe kiti. Karibu mamdogo. Karibu kae dada.
unazungumzia bosi wa ana pesa
Nani? Nani?
katika simu kako.
Ka?
Tunamwasha.
Dogo tulia basi.
Yaani Kuna kipindi akianza kuchezeshwa mgonjwa. Katoka kwenye maidota mgonjwa, mkoba mgonjwa. Kipindi
Sharafa mimba ionekana kidogo.
D. D.
Au kwenye kiwai hata anapotembea kule poa hata
sababu hapa kushutia mbele haionekani sana.
Sio mbaya.
D. Hiyo chupa usitupe, si nataka nitie maji. Natengeneza kibonzo. Mtu anakuta nakunywa na maji mbaya. Kameraman anakuta mtu kunywa maji nafanya tangazo ananimwagia maji. Naanza kumzungumza.
Vaito.
Ngoja nitakwambia kitu usitupe chupa.
Vaito. Kwenye cover huku Muina Sauda tano.
Action.
Dada Sauda, namshukuru Mungu amekufanya uwe na hali nzuri, angalau saizi hata unatembea tembea. Nakupa hizi dawa za kulainisha huko, nakupa hizi dawa ili zikusaidie pale ambapo unaelekea kujifungua, uwe unajifungua kwa usalama sana. Umenielewa? Haya, shika. Ila kuna kitu kimeniuma sana dada yangu. Unajua waganga wameondoka, wameenda mjini, wameniacha mimi peke yangu. Yaani hadi mwalimu wangu. Alafu mbaya zaidi wamenitoroka. Bora hata wangeniaga, cha kushangaza wamenitoroka. Inaniuma sana ujue.
Vaito, mimi sioni kama kuna haja ya wewe kuendelea kulalamika, kwa sababu wale wameenda mjini kwa ajili ya kwenda kumpigania pacha yake na Tano. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe ungeondoka ukaenda mjini, kwani hapa kijijini tungebaki bila mganga. Unadhani sisi tungesaidiwa na nani? Hebu angalia hali yangu, umenipigania nikiwa chini hadi leo nimeweza kusimama. Ungekuwepo mjini, ningekuwa bado niko chini. Kwa hiyo tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tuwaombee huko walikoenda wafanikiwe.
Upo sahihi, lakini najua sababu ya wao kuniacha, hawakutaka mimi nifate huko mjini ni kwa sababu ya baba yake na ako katoto yako. Walijua kabisa nitamfata Muina, nitamsweka. Lakini tumshukuru tu Mungu, wewe upo kwenye hali nzuri.
Vaito, narudia tena, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu tusimzungumzie mtoto ambaye yuko tumboni. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu atugaie mtoto ambaye atakuwa mtoto mwema.
Ndio hivyo, natamani wewe mtoto wako azaliwe akiwa mwema kama wewe na ulivyo mzuri hivyo, naye awe mzuri. Ila akiwa na roho ya Kalumekenge Muina, pale pale anazaliwa, nikimuona hivi nagundua hiki kina roho mbaya na kiminya.
Usiseme hivyo. Ngoja mimi niende nikapumzike.
Sawa dada Sauda, unaweza kwenda.
Kama mwehu.
Mm?
Kama mwehu.
Mpige nani? Tuwapige nani? Tuwapige na kitu kidogo.
Kabla ya wide.
Wewe
Yo. Kituo shoti kidogo kabla ya wide. Nikajua simu ipotea.
Amecheza vizuri sana kama kweli. We naye vipi?
Amekuja wenye mkoba wao.
Haya, sogea hivi.
Ni shemeji yako huyo, unamuulizaje vipi tena wakati shemeji yako?
Sogea nani?
Sio shemeji yangu.
Vaito.
Mimi nikajua unamsaidia nani
Dogo.
Wewe ndio umevunja.
baba.
Hajanionyesha ndugu zake, hao sio ndugu zake. Hawa marafiki.
Zakayo.
Zakayo ongea mwanamke.
Zakayo.
Kamera inaangalia huko.
Kamera nakuona. Unaonekana?
Ndio.
Music.
Fanya tena.
Nifanyeje?
Hivyo.
Okay.
Au sio music?
Sawa, mimba hapo naiona.
Siwezi. Twende music.
Okay, twende. Action.
Dada Sauda, namshukuru Mungu amekufanyia wepesi, umekuwa kwenye hali nzuri kama hiyo. Naona saizi hata unajitahidi kujikokota kokota, lakini nakupatia hizi dawa ili zikusaidie, zikutengeneze vizuri pale ambapo unaelekea kujifungua hako katoto, ujifungue katika hali. Ila dada Sauda, kuna kitu ambacho kinaniuma. Waganga wameenda kule mjini, wamenitoroka. Halafu mbaya zaidi, hadi mwalimu wangu amediriki kunitoroka. Hili swala linaniumiza sana moyoni, huwezi amini. Lakini
Lakini Faiko, haina haja ya kuendelea kulalamika kwa sababu wale wameenda mjini kwa ajili ya kwenda kumpigania pacha yake na tano. Hivi unadhani waganga wote wangeondoka hapa kijijini, sisi tungepata wapi matibabu? Hebu angalia, ni wewe umenipigania, nimetoka chini hadi leo nasimama. Ungekuwa haupo ningekuwa kwenye hali gani? Si bado ningekuwa niko chini. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wafanikishe kile kilichowapeleka.
ni kweli usemalo, na unasema hivyo kwa sababu we huna roho nzuri. Lakini mimi natambua ya kuwa hawajataka mimi niende kule kwa sababu ya hako katoto yako, yaani namaanisha baba yake. Wanajua kabisa ningeenda kule, ningemswekelea mbali muhina.
Usiseme hivyo
Lakini tumuombe Mungu kazaliwe kawe kazuri kama wewe hivyo ulivyo mzuri, na kawe na tabia nzuri. Lakini ikitokea kanazaliwa kana roho mbaya, yaani pale pale kanazaliwa nikikaona hivi najua aka kana roho mbaya, aka kana roho nzuri. Kakiwa na roho mbaya nakaminya muda huo huo.
Faiko, endelea kukuambia tusiongee kwa hatuna uwezo nao. Tumwombee tu Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, atakuwa na roho nzuri, atakuwa na
Nani? Nyimbo hapa hawezi kuigwa.
Sisi na simu yako kila saa kuchukua tunatulipa.
Sawa wewe akili zako. Huyu anaitwa Kasongo. Angel pa. Huyu anaitwa Msukule aka nani sasa? Salome. Yuko single.
Jamani, tuko Morogoro tunapandisha milima.
Nakwambiaje? Saa hizi mimi hapa Kasongo, sawa, mimi hapa Kasongo. Nataka nitafute mwanamke wa maana. Wa maana nitulie naye, nimetoka kuruka ruka.
Oh, akaenda jela wewe msema kama ana akili.
Zote ndio kwenye faili moja.
Ah, mama Zakayo.
Yaani kazi ngumu sana, kazi ngumu sana hii.